Alhamdulillahi alladhi farada as-salata ala al-muslimina wal-muslimat fi lailati al-mi'raj fawqa sab'i samawat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi qad adda al-amana وبلغ الرسالة ونصح الأمة وبين لهم طريق السعادة والشقاوة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa neema ya afya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa neema ya uhai. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa neema ya amani katika nchi yetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa neema ya imani. Na hii ni katika neema kubwa ndugu zangu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia kwa yule anampenda na yule ambaye asiyempenda. Wala yu'ti al-iman illa man ahabba. Allah subhanahu wa ta'ala hampi imani isipokuwa yule ambaye anampenda zaidi. Kwa hivyo sisi ambao walillahi alhamdu tunayo sura ya kusifika na hiyo imani, vile kufungamana na misikiti, tunatakiwa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya imani. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufeshe sisi katika hali hii, lakini pia awafeshe ndugu zetu ambao bado Mwenyezi Mungu hajawapa taufiki hii. Mwenyezi Mungu nao awazindue wafe katika hali ya imani. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, katika ile miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni mitukufu, miongoni mwayo ni mwezi huu wa Rajab. Wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda. Huu ni mwezi wa kupanda, na ule mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumwagilia kile ambacho mtu amekipanda, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno, ni mwezi wa mavuno. Kwa hivyo kila mmoja wetu ahakikishe kwamba masiku haya machache yaliyobaki kwenye mwezi huu anayatumilia vizuri. Ambaye bado hajafunga afanye hivyo, ambaye hajasoma Qur'an afanye hivyo. Kheri yoyote ambayo inakukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala masiku haya usiyawache yapite hivyo, isipokuwa unafanya kheri hiyo. Ndugu zangu, tulikuwa na ndugu zetu wengi katika mwezi wa Rajab uliopita. Mwezi huu wakitajwa tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwa maana wameshakufa. Mimi na wewe pia ni maruhumu watarajiwa, huenda Rajabu ijayo ya mwakani ikatukuta tayari tumeshakuwa katika matumbo ya ardhi. Kwa hivyo tuyatumie masiku haya machache yaliyobakia kwenye Rajab katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya yale ya kheri. Ndugu zangu, hutuba yetu tunazungumzia faida za swala ya jamaa. Faida za swala ya jamaa. Kabla ya kuzungumzia faida za swala ya jamaa, nataka tufahamu ya kwamba ibada yenyewe ya swala hii, ndugu zangu, ni ibada ambayo muhimu sana katika dini yetu ya Uislamu, bali ndiyo nguzo ya dini yetu ya Uislamu. Bali ibada ya sala, ndugu zangu, ndio jambo la mwanzo ambalo litakalohesabiwa siku ya Kiyama. Swala ikionekana kwamba mtu aliswali vizuri, basi itakuwa sababu ya kupokelewa ile hija yake, Itakuwa sababu ya kukubaliwa ile zaka yake, itakuwa sababu ya kukubaliwa jambo lolote la kheri alilofanya litakubaliwa kwa sababu swala yake iko vizuri. Lakini ndugu zangu, mtu aende kuhiji Maka, atoe zaka, afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mtu huyu ana ibada ya sala, matendo yake haya ya kheri ndugu zangu hayatamsaidia siku ya Kiyama, kwa sababu amekosa jambo muhimu ama amekosa kitu muhimu ambacho ni sala. Kwa hivyo swala ndugu zangu tunatakiwa tuidumishe na tuhakikishe kwamba wenzetu ambao bado hawajaingia kwenye hii ibada ya sala wanafanya hivyo, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kitakachomwepusha mwanadamu na moto wa Jahannam na akaipata ile pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya sala ndugu zangu ni nyingi mno. Sala ndugu zangu ni kitu ambacho kinafuta makosa. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba akawauliza, akawaambia, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un? Aliwauliza, mwaonaje lau mto ulio mbele ya mlango wa mmoja wenu akawa anaoga katika mto ule mara tano kwa siku, je, atabaki katika uchafu wowote? Yani katika uchafu wake ule wa mwilini kitabakia chochote? Masahaba wakasema, la yabqa min daranihi shay'un, hakitabakia katika uchafu wake chochote. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akasema, fadhalika mathalu salawati al-khams, basi hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa swala tano. Yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu anasamehe kupitia swala tano makosa yetu yale madogo madogo. Madhambi madogo madogo yanasamehewa kwa mtu kuswali, ama yale madhambi makubwa yanahitaji toba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini swala inafuta yale madhambi madogo madogo. Lakini swala ndugu zangu, Allah ametutaka ndio kitu cha kukimbilia pale ambapo tunapokuwa na matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, takeni msaada wa mambo yenu mbalimbali kwa kusubiri na kuswali. Jambo hili ni jambo kubwa isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Kwa hiyo swala ni kitu pekee ambacho anatakiwa adumu nacho Muislamu, lakini ni kitu pekee ambacho kinamtengenezea mwanadamu majambo yake mazuri. Ndugu zangu, swala tunayozungumzia ama hutuba tunayokusudia kuizungumzia leo, tunazungumzia swala ya jamaa. Swala ya jamaa, salatul jamaa laha ajrun adhimun. Swala ya jamaa ndugu zangu ina malipo makubwa, ina ujira mkubwa mno. Wa aqalluha imamun wa ma'mumun, na uchache wa swala ya jamaa ni vile kupatikana imamu na maamuma. Uchache wa swala hii ya jamaa ni vile kupatikana imamu pamoja na maamuma, yani mtu yeye pamoja na mkewe nyumbani kwake anaweza akaswali yeye pamoja na mkewe, yani mwanamume akamswalisha yule mkewe, tayari hawa wawili wanaingia kuwa wamepata ile swala ya jamaa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema salatul jamaa afdalu min salati alfadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa inazidi swala ya mtu peke yake kwa daraja 27. Swala ya jamaa inazidi daraja wa yule mtu ambaye anaswali peke yake daraja 27. Iko hadithi nyingine inazidi kwa daraja 25. Almuhimu ni kwamba swala ya jamaa ni swala iliyokuwa bora zaidi kuliko ile swala ambayo mtu anaswali peke yake. Aba Huraira radhiallahu anhu anasema siku moja, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja kipofu, ni Ummu Maktumu huyu. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, laisa li qaidun yaquduni ila almasjidi, sina mimi kiongozi wa kuniongoza kwenda msikitini.
Kama unavyojua vipofu huwa wana watu wanawashika mikono kuwaongoza sehemu mbalimbali wanazoelekea. Kwa hiyo sahaba yule alikwenda kwa Mtume kumweleza kwamba hana mtu wa kumshika mkono kumpeleka msikitini. Fasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yurakhisa lahu fayusallia fi baitihi, akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ampe ruhusa ili aswali nyumbani kwake, kwa sababu tu hana kiongozi wa kumuongoza kumpeleka msikitini. Abu Huraira anasema farakhasa lahu, Mtume akampa ruhusa mtu yule. Falamma walla, alipogeuka sasa kwenda kutumia ruhusa ile aliyepewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, daahu, Mtume alimwita mtu yule akamwambia, hal tasma'u nidaa bisalah, je, hapo ulipo na ulipo msikiti unasikia mlingano, unasikia adhana? Yani adhana ikiadhiniwa na hapo ulipo unasikia? Sahaba yule akasema naam, ninasikia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akasema faajib, ikiwa ni hivyo unasikia basi ijibu hiyo swala, kwa maana nenda kahudhurie swala hiyo ya jamaa. Tazama ndugu zangu, huyu ni kipofu ambaye hana mtu wa kumshika mkono kumpeleka msikitini, lakini kwa umuhimu wa swala ya jamaa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtaka aende namna itakavyowezekana kwenda kuhudhuria swala ya jamaa. Maal asafi shadidi, kwa masikitiko leo baadhi ya watu wanapuuza swala ya jamaa kwa sababu ya mipira, watu wanapuuza swala ya jamaa kwa sababu ya udhuru ambao haukubaliki kisheria. Ni kwa sababu wengi wetu ndugu zangu hatufahamu zile fadhila zilizo ndani ya swala ya jamaa. Imepokewa hadithi na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, yeye alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla al-ishaa fi jamaa, mtu mwenye kuswali swala ya isha kwa jamaa, fakaannama qama nisfa al-laili, ni kana kwamba mtu huyu amesimama usiku nusu ya usiku. Atakayeswali swala ya isha kwa jamaa, Mtume anasema mtu huyu ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku. Wa man salla subha fi jamaa, na mtu atakayeswali swala ya subhi kwa jamaa, fakaannama salla al-laila kullahu, kana kwamba mtu huyu ameswali usiku mzima. Mtu atakayeswali swala ya isha kwa jamaa, Bwana Mtume anasema mtu huyu ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku. Na mtu atakayeswali swala ya subhi kwa jamaa, Mtume anasema mtu huyu ni kana kwamba amesimama usiku mzima. Na ndio swala ambayo hii Mtume anasema ni swala iliyo nzito mno kwa wale watu wanafiki. Watu wanafiki, Mtume anasema swala ya isha na swala ya subhi ni swala ambazo ni nzito kwao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa miongoni mwa wanafiki. Ndugu zangu, kwa umuhimu wa swala ya jamaa, kana salafu salih, walikuwa wema waliopita ndugu zangu, yauzuna ba'dahum thalathata ayamin, wanapeana pole baadhi yao masiku matatu, idha fatatuhum takbiratul ula, inapowapita tu ile takbira ya mwanzo. Wema waliopita walikuwa wao ikiwapita ile takbira ya kwanza, mtu hayupo msikitini, basi wanapeana pole kana kwamba mtu amepata msiba, ile takbira ya mwanzo. Wayuazuna ba'dahum sab'an idha fatatuhumul jamaa, walikuwa wema waliopita ndugu zangu wanapeana pole masiku saba inapowakosa wao swala ya jamaa. Walikuwa wanapeana pole wema waliopita inapowakosa swala ya jamaa. Kwa hivyo ndugu zangu, jamaa, swala ya jamaa ni kitu ambacho cha kukizingatia sana. Kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anahudhuria swala ya jamaa. Ili swala ndugu zangu ifungamane kuwa ni ya jamaa, yanahitajika masharti ambayo yanamlazimu yule maamuma afungamane nayo ili mradi aweze kuipata hii swala ya jamaa. Na haya yanapatikana kwenye ile hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu, amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liutamma bihi, hakika si vinginevyo amefanywa imamu ili afuatwe. Mbele Bwana Mtume akasema fa idha kabbara fakabbiru, atakapoleta takbira imam, Basi na nyinyi pia maamuma ndio mnatakiwa mlete takbira. Wala tukabbiru, wala msilete takbira nyinyi maamuma, hata yukabbira, mpaka alete takbira huyu imamu. Wa idha rakaa farka'u, atakaporukuu imam, basi na nyinyi maamuma mnatakiwa mrukuu. Wala tarka'u, wala msirukuu, hata yarkaa, mpaka arukuu imamu. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, atakaposema imam sami'a Allahu liman hamida, faqulu, basi nyinyi semeni Allahumma rabbana lakal hamdu. Wa idha sajada, atakaposujudu, fasjudu, basi nanyi pia msujudu. Wala tasjudu hatta yasjuda, wala msisujudu mpaka sujudu imam. Wa idha qama wa idha sajada fasjudu, atakaposujudu imamu mnatakiwa na nyinyi msujudu. Wala tasjudu hatta yasjuda, wala msisujudu nyinyi maamuma mpaka asjudu imamu. Wa idha salla qa'iman, atakaposwali hali ya kuwa amesimama, fasallu qiyaman, nanyi pia mnatakiwa mswali hali ya kuwa mmesimama. Wa idha salla qa'idan, atakaposwali imamu hali ya kuwa amekaa, fasallu qu'udan ajma'in, nanyi pia mnatakiwa mswali nyote hali ya kuwa mmekaa. Hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambayo inamfungamanisha maamuma ili jamaa ipatikane kwake. Ni lazima ahakikishe kwamba haendi sawa sawa na imamu, na hili ni tatizo kubwa ndugu zangu. Haitakiwi maamuma alete takbira kabla, hatakiwi maamuma alete takbira kabla ya imamu hajaleta takbira. Maamuma lazima asubirie imamu alete takbira na yeye ndio alete takbira. Lakini pia hatakiwi maamuma arukuu kabla hajarukuu imamu, na wala hatakiwi aendane naye sawa. Lakini maal asafi shadidi, leo utaona imamu bado hajarukuu, yule maamuma amesharukuu. Imamu hajafika kwenye sijida, maamuma ameshafika kwenye sijida. Ndugu zangu Waislamu, hapa patakuwa hapafungamani ile swala ya jamaa. Tumesema swala ya jamaa aqalluha imamun wa maamumun. Swala ya jamaa uchachi wake ni imamu na maamuma. Kwa hivyo huyu maamuma ni lazima kwanza anuie kumfuata imamu, lakini pia asiwiane naye katika vitendo. Asiwiane naye katika vitendo. Ahakikishe maamuma kwamba anasubiria mpaka imamu atakapofanya kitendo na yeye anakifanya kile kitendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika swala ya jamaa. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.